Habari mfuatiliaji wetu, karibu tena kwenye chaneli yako kuaminika kuhusu afya na maisha bora. Leo tutazungumzia mada muhimu ambayo huenda hukujua jinsi umri wa mwanaume unavyoweza kuathiri uwezo wa kupata watoto. Kama wewe ni kijana, baba au unapanga kuwa baba, video hii ina ulazima sana kwako. Hakikisha unatazama video hii hadi mwisho kwa sababu kuna mambo muhimu yatakayokusaidia kuboresha afya yako ya uzazi. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili na wengine wapate elimu hii. Salia nasi hadi mwisho. Umri wa mwanaume unawezaje kuathiri uzazi? Wengi wetu tunajua kwamba uzazi wa mwanamke una kikomo, lakini vipi kuhusu uzazi wa mwanaume? Ukweli ni kwamba umri wa mwanaume pia unaweza kuathiri uwezo wa mbegu za kiume na uwezo wa kupata watoto bora wenye afya njema. Kibiolojia, mbegu bora zaidi hutolewa kati ya miaka 20 hadi 40. Hii ni kwa sababu homoni ya testosterone na uzalishwaji wa mbegu za kiume zenye kasi na nguvu kubwa huzalishwa wakati huu. Lakini baada ya miaka 40 kuna mabadiliko ambayo yanaweza kusababisha changamoto za uzazi. Athari kuu tatu za uzazi zinazoweza kutokea kwa mwanaume baada ya miaka 40. Namba 1, kupungua ubora wa mbegu. Mbegu zinakuwa na kasi ndogo na huathiri uwezekano wa kufanikisha ujauzito. Namba 2, husababisha matatizo ya kijenetiki kwa mtoto. Tafiti zinaonyesha kuwa watoto wa wanaume wenye umri mkubwa sana wana uwezekano wa kuzaliwa na matatizo ya kijenetiki kama autism na schizophrenia. Namba 3, changamoto za kutungisha mimba. Uwezo wa mbegu kutungisha mimba hupungua hasa ikiwa mwenza wako au mke wako yupo kwenye umri mkubwa. Jinsi ya kuboresha afya ya uzazi wa mwanaume. Bado kuna matumaini makubwa ya kuboresha afya ya uzazi wa mwanaume baada ya miaka 40. Fuata mwongozo wa haya mambo matano ili kuboresha afya ya uzazi wa mwanaume. Namba 1, kula vyakula vyenye virutubisho kama zinki, selenium na antioxidant ambavyo husaidia kuboresha ubora wa mbegu. Namba 2, fanya mazoezi mara kwa mara ili kuongeza mzunguko wa damu na kuzalishwa kwa testosterone. Namba 3, epuka dawa za kulevya na pombe, hizi zinaweza kupunguza uzalishwaji wa mbegu bora. Namba 4, punguza msongo wa mawazo, relax na pumzika kwa muda wa masaa 8 hadi 9. Namba 5, pima afya yako mara kwa mara, hakikisha unapimwa na daktari ili kufuatilia afya yako ya uzazi. Ikiwa una zaidi ya miaka 40 na unapanga kuwa baba, ni muhimu kuwasiliana na daktari wa uzazi ili kukusaidia kutimiza ndoto yako ili kuwezesha kuwa na familia bora. Unadhani ni umri gani mzuri kwa mwanaume kupata watoto ili kuhakikisha wanazaliwa wakiwa na afya bora? Toa maoni yako hapo kwenye komenti. Kila mwanaume ana uwezo wa kuboresha afya yake ya uzazi bila kujali umri alionao. Kila hatua ndogo unayoichukua leo inaweza kuwa na matokeo makubwa hapo kesho. Afya yako ni zawadi kubwa ya kizazi chako kijacho. Tazama video zetu zingine kwa mafunzo ya kuhusu afya ya uzazi na usisahau kusubscribe, kulike, kushare video hii kwa marafiki zako ili kuwaelimisha. Tunakutakia kila la heri kwenye safari yako ya uzazi. Mimi naitwa Dr. Mkina. Namba zetu za simu zinapita hapo chini ya skrini ya video hii. Unaweza kutupigia ili kupata ushauri na saha. Asanteni na tukutane wakati ujao.